Amina. Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Habari ya Jumapili.
Ni njema kabisa na tunafurahi kuwepo mahali hapa asubuhi ya leo, na ni wakati mzuri sana ambao Bwana ametupa tukusanyike pamoja.
Mm. Amen. Karibu sana.
Asante sana. Basi kabla ya yote ningependa tumshukuru Bwana kabla tujaanza ibada yetu na yale yote ambayo yako mbele. Baba, katika jina la Yesu Kristo aliye hai, tunasema asante kwa baraka ya kipekee ya siku njema ya leo. Asante kwa maarifa yako na neno lako Bwana. Asante kwa yale yote ambayo tunakwenda kuyapokea, kujifunza, kubarikiwa, kujengwa na neno lako na Roho wako ambaye anakaa ndani yetu, ambaye anatuhudumia kila wakati Bwana. Asante kwa kila anayetusikiliza kila mahali. Hakika siku ya leo itakuwa ya ushindi na ubora, na maisha kila mmoja wetu yatabadilishwa, yatajengwa na kuishwa kwa neno lako, katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Wow, haleluya.
Amen.
Karibu sana kwa wote ambao mnatusikiliza. Ni wakati mzuri wa ibada siku ya Jumapili, ni fursa ya kipekee na tofauti, na kama ambavyo mmemsikia Haleluya Benjamin, leo tuna mgeni pia pamoja na sisi, mmoja mtumishi pale kanisani tunatumika pamoja, anaitwa Mchungaji Steve Steven Joram, na ningependa asalimie kabla hatujaendelea na session yetu ya maombi asubuhi ya leo.
Mm.
Amen. Hallelujah.
Amen.
Kama alivyonitambulisha mchungaji hapo, kwa majina anaitwa Mchungaji Stephen Joram Sichilima wa kanisa la Rhapsody Language Church. Amen.
Amina.
Amen.
Karibu sana.
Amina. Basi asubuhi ya leo tutakwenda moja kwa moja kwenye maombi, na kama ambavyo tunafahamu au kwa wale ambao wamekuwa wakifuatilia wanajua tuna programu ya maombi inafanyika, programu ya uponyaji nzuri sana inafanyika siku ya tarehe 18, 19 na 20 ambayo ni Ijumaa, Jumamosi na Jumapili ya wiki inayoanza kesho. Na ningetaka wakati huu tunapokwenda kumshukuru Bwana asubuhi ya leo, mioyo yetu, fikra zetu, mitazamo yetu iangazie katika programu hiyo, na kwamba Bwana atatuhudumia kipekee na kitofauti, kwa sababu ni programu ya uponyaji kwa ajili ya ulimwengu mzima, na yeyote ambaye anahitaji uponyaji anaweza kushiriki katika programu hiyo na akaponywa kipekee. Na nitasoma waraka wa 3 wa Yohana sura ya kwanza mstari wa 2, ambao ni andiko la msingi katika maombi yetu ya asubuhi ya leo. Inasema, mpenzi, naomba ufanikiwe katika mambo yote na kuwa na afya yako kama vile roho yako ifanikiwavyo. Ulikuwa ni waraka wa Yohana kwa Mzee Gayo. Anasema, Mzee Gayo mpenzi nimpendaye katika kweli, mpenzi, naomba ufanikiwe katika mambo yote na kuwa na afya yako kama vile roho yako ifanikiwavyo. Kwa hiyo ni hamasa ya Bwana, wewe uwe na afya njema, uwe na uzima tele na ubora, sio wewe tu, lakini kila mtu ulimwenguni.
Mm.
Na asubuhi ya leo tunapokwenda kufanya maombi kwa ajili ya programu ile, hakika kutakuwa kuna kitu cha kipekee ambacho kitatokea juu ya mwili wako. Wewe unayeshiriki, mwingine anasema sasa mchungaji, mimi ndo nahitaji maombi, kwa nini ombee na wengine? Kuna kanuni mtumishi ya kupanda na kuvuna, okay?
Mm. Mm.
Sio kupanda fedha tu mtumishi, unaweza kupanda maombi pia ukavuna maombi.
Yes.
Sawa.
Ukimjali mwingine ni formula ambayo Bwana ameshaweka.
Mm. Mm.
Okay? Ile baraka inakuja kwako. Yaani unavoombea wengine inaanza na wewe kwanza afu inashuka kule.
Mm.
Nenda kaangalie namna ambavyo ile ahadi ya Ibrahim, actually ahadi ya Mungu kwa Ibrahim ilitimia kuhusiana na kupata mtoto.
Mm. Mm.
Okay?
Mm.
Mm-hmm.
Ilimlazimu amuombee jamaa mmoja anaitwa Abimelech ambaye alikuwa ni mfalme.
Mm.
Sawa?
Mm.
Bwana alikuwa ameshamwahidi mara kadhaa na wale malaika walishakuja wakaongea naye pamoja na Bwana akiwa naye.
Mm. Mm.
Sodoma na Gomora ikachomwa. Baada ya pale sasa kuna kitu kilitokea mtumishi.
Okay.
Bwana akamwambia Ibrahimu aombe kwa ajili ya Abimelech, na alivyomwombea tumbo la Abimelech lifunguliwe na wafanyakazi wake na nchi yake na wote.
Mm.
Baada ya hapo Sara akapata mimba. So there is a formula, kuna kanuni ya hivyo.
Sawa. Mm.
Kwa asubuhi ya leo tunavyoomba kwa ajili ya watu wote ulimwenguni, kwa ajili ya programu ambayo inakuja, hata kama wewe mwenyewe unahitaji uponyaji, amini katika maombi haya na hakika kutakuwa na mabadiliko juu yako.
Mm.
Yes.
Basi karabajitele barabandarabosotolobozira. Fungua kinywa chako pale asubuhi ya leo, tamka kwamba uponyaji kupitia programu hii unasambaa kipekee katika ulimwengu wote.
Libros Kira Shaka Labrosata Kabazonde Libos Shikaramanana Librazonde Libosata Kabayande Libosa Rapasut Kira Bahat Librazonde Libos Mashikara Dadayande Libosata Kaya Rakapasut Kira Bahat Librazonde Libos Mashikidididibusata kabayande.
Ribozata la barabosh pirabalamando robozibre digejena la pravoso predejile parabanda ragazira rike zopo dojele mandarabos ribojete le barabanda ratos predija la manda rabasira riko sulu mandara basigili bakalabala bazira. Elewa kwamba nguvu ya Bwana yuko tayari kukugusa pale ulipo asubuhi ya leo, katika ulimwengu wako, kwa wale wapendwa wako wote, kila mahali.
Librazondelibusata kaba.
Riko zile baramanda rabasira, riko joplofrakti sipradajela parabos parabalamandi rikazalabarabazira, rike zili paramanda rabazili bubura, rimozontolo baramanda rakasigili bokoro balabazira, kroto jekili balabalabazira, ratoze pradejale manda rakosa nibridosh kirabalamanda rabalabazira.
Mashikarababayande debosa. Likarababayande, Liprazonde libosatakaya, Libarababa shigididi bosata kabayande, Rakaposata kabazonde libosa, Mashikarababa, Liparababa, Korabayande libosa takaya, Ikarabazonde libosa, Mashikarababa, Liparabaya, Kiraba, Rekeba, Shikidibos.
Oh Baba, katika jina la Yesu Kristo tunasema asante kwa ajili ya uponyaji Bwana, kupitia programu hii ya Mito ya Uponyaji ulimwenguni mote. Kila ambaye anashiriki balarako sokolobozira, kwenye kila nchi, kwenye kila bara, kwenye kila taifa, kwenye kila mji, balaroko sekele maramazira, kwenye kila kituo cha uponyaji ribozulu baramanda rabasigidi bugura, kwenye kila familia, kwenye kila kaya, ripo sapriva jalambre antulo vraktisa prakaje limanda rabazira.
Yes, Libarababa, Kiraba, Libarababa, Shikidibos, Kirabayande Raparababa, Zonde Bosa Takai, Shikarababa, Kirabayande, Liposata Kabazonde Bosa, Ibarababa, Kiraba, Kira, Kira, Lipara, Korobosata.
Nguvu yako ya uponyaji inasambaa kipekee na tofauti kabisa kupitia programu ya Mito ya Uponyaji katika jina la Yesu Kristo.
Yes, yes, yes.
Wiki hii nzima inayoanzia kesho, ribo zabeva laru poje libanda arati liparadusa ibaraduj iliparamanda rabalabazira.
Lebaraba, Shekedebos, Kirabayandebos, Kirabayandebos, Kiraba, Shekedebosata.
Asante kwa ajili ya mawimbi ya uponyaji Bwana katika miji yetu, balabarabolo katika mataifa yetu, katika ndoa zetu, katika familia zetu, rimozolo barabala basira, katika serikali zetu, rimojala parabala mandarako sokolobozira, katika mahospitali yetu, katika vituo vyetu vya afya, rimozala mangra dibo jili mandara basiri bokura, katika mitaa yetu, jipra anklo ankre balabarabasira, ratosi mari naji kila baramonda rigezipa la mandara basigi bokoro balabazira, rimozolo mandara balabazira, kila mahali mangro dokolo basigi bokoro, ambapo mawimbi haya ya mito ya uponyaji yatakuwa yakirushwa na kisambazwa kupitia programu hii katika jina la Yesu Kristo.
Ibaraba. Yes, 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 yes. Oroba, Sheka. Yes. Ibaraba, Shekedebos, Koraba, Kiraba, Leposataka, Mashekelebos, Kiraba, Yandelebosataka. Oh, hallelujah, hallelujah. Shikara mama mama Korobosata kabayande. Liposata kabazonde lebos. Shikara mama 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 yande lebosa. Liparaba sikaraba yende lebosa.
Tunasikia shuhuda za furaha, za shangwe, za utukufu, ishara, miujiza na maajabu vinasambaa kila mahali katika jina la Yesu.
Yes, yes, yes. Oh, rabarababa. Shikara baba baba.
Paratulu kusika bababa gizoprotojeli labazira.
Liparababa. Kiraba. Yande lebosa taka.
Haijalishi changamoto ambayo imekuwa katika miili yao, ramosi birabalabazidi bugura, neno lako na jina lako Bwana lina uwezo barabalabasiki bokuru wa kuleta badiliko, wa kuleta tumaini, rimozoro baramanda rabasiri bokuru, wa kuhuisha vile vilivyokufa, rimojoro manda rabasiki bokuru balabalabazira rabuti libaramanda rabaziri bugura jepredolumare flaktilema rotejema rekesapa jeboramo safradege lagarabalabo salabaramanda rabazidi bugura.
Yes. Kirabaya. Lipa. Korobosata. Mashikarababa. Liparababa yandelebos. Oh, hallelujah, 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 hallelujah. Male brosa takabayande de bosa, shekara mama mama mama, lipara baba baba yande de bosa takabayande, e para baba baba, shekere bosa.
Oh, na asubuhi ya leo pale ulipo unapotusikiliza, wewe ambaye unahitaji uponyaji katika mwili wako, lakradikalabarabazidi bukura, tunapoomba kwa ajili ya wengine kila mahali duniani, elewa pia Bwana anakujali, elewa pia Bwana anakupenda, elewa pia Bwana anataka uwe mzima na uwe na afya njema.
Yes, mara paraba, kirabaya, leke de bosa takaya. Le para baba baba baba. Shekere bosa takabayande. Le para baba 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 shande de bos. Le para shekara le braba shande de bos.
Na ndio maana unasikia asubuhi sauti hii, rabasoka lama ravajili mandarabazira rimozulu mandarabalabasili bukura.
I para baba kera baba le para baba shakara bayande de bos.
Amini katika moyo wako asubuhi ya leo. Riba zipa rabajinda rabatila maradusa baradiga zapalara mandara basigidi bugura ribo zapra vajili mandara basida ravina alari asota ajiliga labarika sakalabandi jipira malamanda rubusi gidibala mandara bazira, katika jina la Yesu Kristo.
Oh, rabara baba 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 shekere bosa takaya. Yes, glory, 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 glory. Le paraba. Shekara mama mama mama. Le paraba Korobosata kabayande.
Rimojili mandara balamandi ribo zulu mandara bazigi ribo jala mandara baziri bugura.
Oh, mashekara baba baba. Le paraba baba yande de bos.
Oh, tunakuletea uponyaji pale ulipo.
Le paraba baba baba shekere bosata kaya.
Rimo zila mangra di kulu bala bazira, wewe na nyumba yako, wewe na familia yako.
Kebaronde le bosa, le karabayande le bosa, mashe karababa baba, raposata kabayande, yebarababa, korababa, shekarababa.
Ribo zulu mandara bazigi ribo kulu bala baziri bukura, katika mwili wako wote. Ramojili mala mandara bala baziri baraba, kutoka katika utosi wa kichwa chako mpaka katika unyayo wa miguu yako, katika jina la Yesu Kristo.
Yes, yes, lebarababa, shekere bosa, le parababa, korobosa kaba, le marababa, shande de bosa, le karababa, yande de bosa.
Asubuhi ya leo ramasiga la mandara bala bazira rimo zulu mandara vatulu mandara kasika la mandara bose parade jile mandara bala bazira, uwe mzima katika jina la Yesu.
Oh, raparaba, shekarababa, lebarababa, kerababa, lemarababa.
Rabasekele mandara bazili bukura, yule pepo mchafu wa udhaifu katika mwili wako aliyekutesa kwa miaka mingi, katika jina la Yesu Kristo ninamkemea rabalabarabazira na namwamuru atoke ndani ya mwili wako kuanzia sasa, katika jina la Yesu.
Yes, yes, yes. Mash, karababa, raposa, katika jina la Yesu. Kerababa, leparababa, out, kemarababa, shekererebosa, lepaka, shakarababa.
Huyo pepo mchafu wa udhaifu, toka katika macho yao, toka katika masikio yao, toka katika mifupa yao, katika jina la Yesu Kristo. Come out in the mighty name of Jesus.
Hallelujah.
Ribo zalamanda raba Barabalabazira rimozopa la mangrodosa roba la mandarabalabazira.
Lebarababa, Shekelebosa takabayande. Kebarondelebosa taka.
Wewe ambaye umekuwa na changamoto ya figo kwa muda mrefu, umekwenda kwenye dialysis kwa miaka kadhaa, katika jina la Yesu Kristo, asubuhi ya leo ramande ela prafta luproski pradena jebreta la pramanduroka silamanda rabazira.
Raparababababa. Shekelebosa. Le marabababababa. Shakarabababa. Raposata kabayande lebosa. Le parababababa. Shaka paraba.
Natamka uzima katika figo zako zote katika jina la Yesu.
Leba. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth.
Prana la ramata la bazira rimozola manda rakosele baraba.
Lekapa. Shekelebosa. Raposata kabayande lebosa.
Narejeza uzima katika figo yako barande limini ijateda mandara bazira.
Pokea uzima wako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth.
Haijalishi hali ilikuwa ni mbaya namna gani, asubuhi ya leo unapokea figo mpya katika jina la Yesu, mfumo mpya wa kuchuja uchafu katika mwili wako katika jina la Yesu Kristo.
Ibarabayande lebosa. Mashakarabababa. Yes, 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 yes. Leka baba baba baba.
Remasipe anaje alara andira asota la ramanda la bazira.
Shekara baba baba baba. Kora baba baba. Le para baba yande de bosa taka.
Na unainuka katika kitanda kuanzia sasa katika jina la Yesu Kristo.
Masheke de bosa. Hallelujah.
Praba la manda la bazira rimozulu baraveta jelema raboto luboro borobos kila balamanda la bazira.
Hallelujah. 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 Masheka baba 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 yande de bosa.
Oh, katika jina la Yesu Kristo natamka uzima juu ya uwezo wako wa kusikia, wewe ambaye ulipoteza uwezo wa kusikia, katika jina la Yesu Kristo.
Yes. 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 Yes.
Lempraftina ajena la ramanda la bazira, huyo roho mchafu wa uziwi namkemea katika jina la Yesu.
Mashekara baba baba. Kera baba baba ya. Korobosata kabayande lebo.
Namwambia atoke ndani ya sikio lako katika jina la Yesu.
Rapaseta kabayande lebosa. Ikaparabayande lebosa.
Wewe ambaye ulikuwa na sikio la kushoto lililoziba, katika jina la Yesu Kristo, asubuhi ya leo ramafte la krata la badabazira rimo sikere manda dabazira, na aliamuru sikio hilo lizibuke kuanzia sasa katika jina la Yesu, na uweze kusikia tena vizuri kuanzia sasa.
Lebarababa baba. Shekere bosata kabayande. Le marababa. Korobosata kabazonde lebosa. Rapa lebarababa shekaraba lekebosata kabayande.
Ai malara kosaka la badabazira rimo jili manda dabala manda dabasiri bugura.
Yebarababa katika jina la Yesu Kristo Nazareth. Ekarabayande leposata kabazonde lebosa.
Natamka uzima katika seli za mwili wako, katika tishu za mwili wako, katika mifupa ya mwili wako, ramasikili barabazira, katika kila ogani ya mwili wako, katika jina la Yesu Kristo.
Yes, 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 yes. Le marabababababa. Korabababababa.
Ramefta shalenta luprana siprena malamanda rakosa lamanda rabazira reko malangra de kalabazira.
Shekarababababa. Iparabazonde lebosa takabayande. Le karabababababa. Shekele bosa takabazonde lebosa.
Wewe ambaye ulikuwa una shida ya kukandamizwa na mapepo, demonic oppression, unashindwa kulala vizuri, unakuwa na mawazo ya kutaka kujiua, katika jina la Yesu Kristo ninamkemea yule roho mchafu wa mauti, namwambia toka ndani ya mwili wako katika jina la Yesu, na kufungua toka kwenye kila kifungo ambacho cha mapepo juu ya maisha yako katika jina la Yesu.
Imarabababa. Kirabayande lebosa. Raparabababa. Shekele bosa takabazonde. Ikarabababa. Shekele bosa takaba. Yes, you are free. Marabarababa. Shekele bosa taka. Le marabababa. Kurobosata kabayande.
Kuanzia leo hii, zile ndoto chafu na mbaya ulikuwa unaziota usiku, unakimbizwa, unapotea,
Iparabazonde lebosa. Shekarabababa. Rakaposata kabayande. Le barabababa.
unajiona katika mapango, unajiona katika misitu, katika jina la Yesu Kristo.
Shekele bosata kabayande. O ramamababa.
Hakuna operation yoyote yule muovu ndani ya maisha yako.
Shekarabababa.
Wewe ni kiumbe kipya, ya kale yote yamepita.
Leposata kabazonde lebosa. Ye parabababa yande lebosa.
Yule muovu hana madai yoyote dhidi ya maisha yako.
Yes, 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 yes.
Balaramasike Na asubuhi ya leo nakuweka huru katika jina la Yesu Kristo, na roho hizo chafu hazitakuwa na nafasi tena ndani yako.
Shekarabababa. Korabababa. Le parabababa. Ye barabababa.
La prakila baramandiri kala baramandiri bazala barabasiri bukura.
Korobosata kabayande. Mashekarabababa.
Natamka uponyaji juu ya uchumi wako katika jina la Yesu, juu ya fedha zako.
Lekerebosata kaba. Yes, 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 yes.
Ramasi kila barabanda rabazira rimozopre na volo marabalabazira.
Le marabababa.
Hekima ya Bwana na maarifa yake yamefunika moyo wako na fikra zako, yamekurejeza katika ushindi, katika ubora, katika utukufu, katika hadhi yako ndani ya Kristo, katika nafasi yako ndani ya Kristo.
Shakarabababa yande. Lekerebosata kabazonde lebos. Mashekarabababa yande lebosa. Rapasote kebayande. Lekabababa.
Balarabasigalabadabazira.
Shekarabababa.
Oh, haleluya.
Le marababa.
Ribojele mandarabalabadabasiri bukura. Libariki jina la Bwana siku ya leo.
Shekerebosata. Hallelujah, hallelujah, hallelujah.
Ribazalamandarabasitile mandarabazira. Na wakati huu utapokwenda katika kipindi hiki cha kumwabudu Bwana, kumsifu, hebu msifu Bwana kwa wimbo, mwabudu pale katika uzuri wa utukufu na utakatifu, na hakika utendaji kazi wa Roho Mtakatifu unaendelea kufanya kazi ndani yako.
Unastahili sifa na kuabudiwa Jehova. Mashekarama. Le parabababababa. Shekarababa. Lekerebosata kabayande.
Na baadhi yenu tayari mtaanza kuwa na shuhuda hapo hapo mlipo, mtaanza kuona kuna tofauti ndani ya mwili wako kama matokeo ya maombi hayo tuliyofanya.
Kera lepa lepa ke moshekara imarabababa.
Na wengine katikati ibada hii inavyoendelea, tunapojifunza neno, tunaposifu na kuabudu, kuna kitu kinatokea katika nyumba yako, katika familia yako.
Shekerebosata kabayande lebo. Korababa.
Malira basiki libarabalobos.
Shekarara.
Oh, janti libarabandarabazira.
Yendelebo. Hallelujah, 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 hallelujah.
Zibregabala bali brakotoji, bala mangradika, subreda majina, halarabandi rikalabadabazira.
Rigizili mandara balabara bazira.
Mashekele bosa takabayande.
Subrada balama halika jilama rigozulu balamanda bazira.
Le parababa. Shekara baba bayande de bo.
Oh, asante Bwana.
Le marababa.
Liboro balamanda rabazili baraba. Libariki jina la Bwana pale ulipo.
Shekele Kira.
Jibra balamanda rabasiti.
Le parababa.
Leparamanda rabasidi bukuru.
Yes, unastahili kuabudiwa, unastahili kutukuzwa wewe peke yako, mfalme wa wafalme.
Rakiti limanda rabalabasidi baraba. Jibrigidi balamanda rabos.
Ni nani aliye kama wewe?
Baramati vili manda rabazira.
Ni nani aliye kama wewe Jehova?
Surudurudusha. Rigidi balamanda rabalabazidi baraba.
Hakuna aliye kama wewe, ni wewe peke yako unastahili kupewa sifa na utukufu.
Oh, sakala manda rabazidi bukuru.
Libara baba baba shekele bosata kaba.
Hudumu mbele za Bwana asubuhi ya leo kwa maneno yako ya shukrani na utukufu na ubora.
Matendo yako ni makuu, uweza wako ni mkuu.
Rimozili paramati livakazila.
Tazama, wengi walitamani kuiona siku ya leo, lakini wameshindwa.
Sipremi eshite ella prava ella prava.
Ni kwa uweza na kwa nguvu zako juu yetu na kwa upendo ulio mkuu kwetu umetuwezesha kuiona siku ya leo.
Oh, sakida malababagida ayakababa bakasamaraba. Sibidi di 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 balaba.
Ni kwa ajili ya utukufu wa jina lako Jehova.
Shubra balamanda balabazira.
Uinuliwe na utukuzwe, uinuliwe na utukuzwe, uinuliwe na utukuzwe.
Sumbra galabara manda rabazira. Oh, balabara balabazira.
Oh, pokea sifa na utukufu, pokea sifa na utukufu, pokea sifa na utukufu.
Sambre vija la manga, de balabanda rabasidi barabajira, rakati li balamanda rabalabazira.
Le marababa yande de bosa, le parababa yande de bosa, masheke le bosa takabayande.
Sante Bwana, ribojili manda rabalabazira. Wewe ni mkuu, balamanda rabasidi bokoro, matendo yako ni makuu Bwana.
Oh, haleluya, haleluya.
Rimojili manda rabalabasidi bakara balabazira.
Ni nani aliye kama wewe Bwana?
Rehema zako ni mpya kila asubuhi.
Hakuna aliye kama wewe, hakuna aliye kama wewe.
Jiprivata la manda rabasigiri bokoro balamanda rabazira.
Tazama uzuri wako wapendeza Jehova.
Simrudu jili balamanda rabalabazira. Saprada balamanda rabasira.
Tazama uzuri wako wapendeza Jehova.
Kratusha lina radusa rabababada baraba.
Tazama wapendeza mfalme wa wafalme.
Jipredolo bolo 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 manda rabalabazira.
Oh, haleluya, haleluya, haleluya.
Oh, sapragide balabara manda rabasira. Rimoja la manda rabasira.
Shira baba baba yande de bus.
Barabashigiri bakala baramanda.
Shira baba baba baba.
Rusa baramanda rabasiri baraba.
Kurabala. Sheke de bosa sakaba.
Zibodo jili manda rabasira. Baramanda rabalabaziri bukura.
Raposa sakaba yande de bosa.
Jendere bajala barabasira. Bajala baramanda rabala baramanda rabasira.
Masheke de bosa takaya.
Ruza barabashigiri bakala barabasira.
Ikabaronde de bosa.
Baramandiri bajala baramanda rabasiri bajala manda rabasiri.
Masheke de bosa. Yes, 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 yes.
Baramanda manda rabasiri. Sira bala manda rabala Surubolo banda rabala basiri.
Lebara baba baba baba. Korobosa takabayande. Le para baba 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 baba. Sheke de bosa. Masheke le bosa.
Yes, vitu vyote vinasujudu mbele zake katika ukuu na ushindi.
Yes. Shekara baba. Kira baba.
Bala manda rabala basiri.
Kira baba. Kira baba. Kira.
Yeye ndio Mungu pekee mkuu, muumba wa mbingu na nchi.
Lebo sata kabayande lebo. Kira baba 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 baba. Shakara baba baba baba. Lekere bosata kabayande.
Aya ya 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 ya. Rusa barabala manda rabala bala.
Kira bazonde lebosa. Mashekara baba baba baba. Le para baba baba baba. Korobo sata.
Hakuna anaweza kukana ukuu wa Bwana.
Kira mama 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 mama. Kira le para le para koraba le para shekerebo le para baba kira baba yande de bosa takabayande moshe kara baba le kara baba baba korobo sata
Viumbe vyote vinasujudu mbele zake, vikitukuza na kuliadhimisha jina lako Baba. Wewe ndio Mungu pekee mwenye nguvu na ukuu. Na hakuna anayeweza kukana Bwana utukufu wako na ukuu wako.
mashekere bosa le mara baba baba le kere bosa takabayande.
How great you are. How great you are. We sing your praise forever. How great you are. Oh, tunazisifu
How great you are, how great you are.
uweza wake na ukuu wake, twalibariki jina lake milele yote, maana yeye ni mkuu na hakuna kama yeye. Tunatamka umaarufu wake kila mahali. Oh, how great you are. We sing your praise forever. How great you are. Oh, tunaimba sifa zake milele, maana yeye ni mkuu sana. Pale ulipo asubuhi ya leo, imba sifa zake. Libariki jina lake kwa ajili ya uponyaji katika mwili wako, katika ndoa yako, katika familia yako, kwa wapendwa wako.
Yes, unastahili wewe Jehova, unastahili wewe.
Yeye ni Mungu mwaminifu. Ribo zalamanda da balabazira.
Lebara Shekara Lepara Yes, lebara Korobo sata kabaya Mashekelele bosata kabayande de bosa Ibara baba baba
Fadhili zake ni mpya kila asubuhi. Jedebolo manda da balabazira. Rige balamanda da balabazira. Roshiti li balamanda da bazira. Rike pala protoso pala bazira. Ay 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 ay. Rige balabazira ba.
Shira baba
Adoration. Viumbe vyote vinasujudu mbele za Bwana vikimsifu na kumwabudu yeye.
Lepa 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 kera korobosa
Yeye ni Mungu mkuu.
Labruguzi bala basira.
Moshekerebosa kabayan. Ye parababa.
Shapla bangra dika la bara bala basira.
Shekerebosa kabayan.
Aya. Shibolo bolo bala bala basira.
Ye barababa shakarabayande rebosa.
No one can deny your sovereignty.
Le parababa. Korobosa kabayande. Ye marababa.
Alabaramasa. Protojolo baramanda bala basira.
Shekarababa.
All creation bow.
Korobosata kabayande.
Bala bala manda bala basira.
Ye parabazonde rebosa.
You're so powerful, Lord.
Korobosata kabayande.
Bara Barabajigidi bakala bala manda bala basira.
Oh, hallelujah.
Oh.
Moshekerebosa kabayande.
Rigijili malamanda da bala bala bos.
Yerababa.
Mangra digijili manda da bala basira.
Shekarababa.
Ay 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 ay.
Korobosataka. Leposata kabazonde lebosa.
Shipala manda da bala basira. Haijalishi ni nini ambacho umekuwa ukipitia.
Yebarababa.
Asubuhi ya leo unapomwabudu Bwana, unapomsifu Bwana, ay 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 ay.
Korobosataka.
Utukufu wake unadhihirika ndani yako, juu yako, kwa ajili yako, katika ulimwengu wako.
Moshekarababa. How great you are. Leparaba. Korobosataka.
Rabasekiri bala bala basira.
Lebarababa.
Rabosekiri bokuru bala bala manda da bala basira.
Shekarababa. Kerabazonde lebosa.
How great you are.
Mashakarababa. Leparababa. Yande lebosa.
How great you are.
Lemarababa. Shekarababa.
We shout your fame forever.
Raposata kabayande.
How great you are.
Leparabazonde lebosa. How great you are.
Wewe ni mkuu namna gani?
Yemarababa shekarabayande.
Wewe ni mkuu namna gani?
Leposata kabazonde lebosa.
Twaimba sifa zako, wewe ni mkuu namna gani?
Hallelujah. Hallelujah.
Hallelujah.
Hallelujah. Hallelujah.
Alabarabalabasilibalaba.
Hallelujah.
Hallelujah.
Hallelujah. Lemarababa.
Wow.
Shekaraba.
Balarabazigidi balabaraba. Ay, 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 ay.
Kirababa. Shekiribus.
Wow. Kama umefungua redio yako asubuhi ya leo.
Hallelujah.
Aya, basi kela barabazira. Naamini umesikia hiyo energy ya Mungu, eh? Nishati ya Mungu ndani yako.
Mm.
Basi kili barabazira. Haya, hii ni Amka na Rhapsody na ni ibada ya kipekee sana Jumapili kuanzia saa 1 kamili mpaka saa 2. Aya. Haleluya. Tunatamani kipindi cha kusifiwa kama cha lisali moja hivi.
Msee.
Raka saka baya baya basi.
Kabisa, kabisa yani.
Ah. I say. Tuna program na mtoto wa Mungu inaitwaga Mchungaji Chris, inaitwa Praise Night.
Ndiyo.
Praise Night.
Mm.
Ni 6 hours of praise.
Mm.
Yeah.
Mm.
4 to 6 of praise. Hamna kingine. Yaani ni, naomba nitumie neno lile la mtaani, bandika bandua. Ni nyimbo, nyimbo, zaburi, nyimbo, nyimbo, zaburi.
Se.
Ai, bala baza baya.
Eh. Dakika chache tu hivi tumeona inavyokuwa.
Yaani ukitoka umeshiba, yani nitumie neno gani?
Mm.
Labda ukishiba haitoshi, yani umejaa, yani
Mm.
Nataka niseme kitu kidogo kwa wanaotusikiliza.
Mm.
Kuna kitu kinaitwa kuhudumu mbele za Bwana.
Mm.
Unaweza kusema ministration. Najua tumezoea yani kusema na hudumu, kwamba na hudumu na hudumia watu.
Mm.
Okay? Sawa, kwamba wewe ni mtumishi wa Bwana unatoa huduma, okay? Hii ni huduma, naelewa kabisa hilo somo na ni nzuri na ni sawa.
Mm. Mm.
Lakini pia kuna sehemu ya pili ambayo unahudumu mbele za Bwana ambayo like ningesema wanaweza kusema like you offer praise. Yaani kama vile unabeba sifa afu unazipeleka mbele zake. Kwa hiyo unahudumu. Unajua mhudumu kazi yake ni kama vile nimesimama na fikiria ni kwamba umekwenda kwenye mgahawa.
Mm. Mm. Mm.
Unataka labda chai, unamwambia naomba kufanya na kwenda nakuletea.
Mm.
So like yani anaenda anarudi anahudumu kwa ajili yako, eh?
Mm.
Sasa pia kuna kuhudumu mbele za Bwana ambapo unapeleka sifa, shukrani kutoka ndani ya moyo wako.
Mm.
Kwa hiyo aina hiyo ya maombi, yani hauombi sijui gari, nyumba, mke, biashara, kazi.
Mm.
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 Una offer praise, unabeba. Tafuteni nyingine, kuna andiko lingine linasema kwenye Biblia, we offer the calves of our lips, yani tunatoa wanandama wa midomo yetu. Yani sifa zetu zinapopanda mbele za Bwana ni kama vile mwanandama, yani kama vile umetoa ng'ombe au kondoo au mbuzi ukamchinja ukampeleka mbele za Bwana kama walivyokuwa wanatoa sadaka zamani.
Mm. Kama sadaka.
Lakini wakati huu ni kwa kinywa chako, yani yale maneno yako yanakuwa yanafanana na yule mwanakondoo na
Mm. Mm. Se.
ai la brakasikabalabaya.
Yeah. Hallelujah. Yes.
Mm.
Tumishi.
Se.
Aya.
Mm.
Ni state moja, kwa sema ni hadhi moja ya tofauti.
Ya kipekee.
Kubwa kubwa mno.
Kwanza ungesema ile impact ya anointing, yani ule upako, ile nguvu ya Bwana ukifanya hivyo. Ndio utaelewa nguvu ya sifa, mtumishi.
Yes.
Yaani sifa, kusema kusifu na kuabudu sio kukata kiuno, kucheza, kuruka.
Mm-hmm.
Ai, mimi nilikwambia mtumishi, umesimama mbele za Bwana, unataka kumsifu, alafu unakata kiuno, unazunguka, una haumjui. Nakwambia masika la baraba. Mtu anasema mtumishi Daudi anasema alicheza
Daudi alicheza. Yes, nguo zikaruka.
Tuko hapo kwa Daudi.
Ndi sawa. Nenda kaangalia vizuri alichezaje.
Tuko hapo kwa Daudi.
Nenda kaangalia vizuri alichezaje. Aliskip. Skip ni kama vile unadunda. Unaona maana kudunda? Yaani kama vile unaruka kwenda juu, hop.
Kama Masai
Yes. Nenda katafute hilo andiko ambalo unasema Daudi alicheza, angalia aina ya kucheza alichezaje. Nisikize mtumishi.
Ndio hiyo iliyoondoa nguo yake.
Ndio ikafanya nani sketi yake karuka, sio wanavaa sketi, wanavaa nani kama kanzu. Sasa
Kwa hakuwa kucheza kwetu huko ambapo tunaserebuka mbele za
akukata viuno.
hizi style za kwenda kukopa kutoka kwenye ulimwengu ndio kumletea Bwana.
Bwana.
Umesema kwenye maandiko kwamba hutakiwi ku offer moto wa kigeni, yani kuwasha moto wa kigeni kwenye madhabahu ya Bwana. Yaani huwezi kukopi mfumo wa ulimwengu ukauleta nyumbani mwa Bwana.
Yes.
Sikiliza, sio sisi tunaoamua tunaabudu Bwana namna gani. Yeye ndo anayeamua, yeye ndo anayekupa muundo, pattern, yeye ndo anaelekeza, sio wewe.
Tumeshatoa utaratibu. Sio sisi kubuni namna za kumfurahisha.
Unasemaje?
Mm.
Alimwambia Musa, jenga ile hekalu, ile maskani kama nilivyokuonyesha. Bwana alimuonyesha blueprint. Unajua kuna hekalu mbinguni lipo.
Okay.
Kuna ile lazima mercy seat, kile kiti cha rehema mbinguni ambako walikuwa wana offer ile dawa, ile damu ya mwanakondoo kama sadaka ya upatanisho. Kipo mbinguni. Kwa hiyo Musa alionyeshwa ile blueprint, yani alionyeshwa ile picha kule mbinguni, akaambiwa ifanye kama hivi. Sio hivyo tu, Mungu akawapa watu hekima na maarifa ya namna ya kufanya vile vyote ambavyo alimwambia Musa, kuanzia kushona ile nguo ya Haruni, kutengeneza ile sanduku la agano, kila kitu. Akamwambia do exact, fanya kama nilivyokuonyesha. Yaani wewe unaenda kuchukua wimbo wa duniani, sio? Unaubadilisha, unaupaupa maneno mawili matatu yanaonekana kama ya Injili, alafu na
Haujui ni spirit gani ambayo imevuviwa katika hilo wimbo.
Na siku hizi tunachukua mpaka biti, yani
ndio nakwambia
Yes, yes, yes.
tunaweka tu.
wewe hujui jamaa ametoa wapi ile biti.
Mm-hmm, mm-hmm.
Wewe ile biti zinatoka tu hivi hivi.
Behind the scene.
Tumishi, maisha ni jambo la kiroho kabisa. Kabisa. Watu wana offer songs to devil ili huo wimbo uwe na impact na athari na ushawishi duniani.
Hallelujah. Yes. Mm.
Wewe unakopa ile, unaenda kukopi ile style unaileta. Kwa nini mapepo yasionekane kwenye kanisani, nyumbani, ofisini, kila mahali? Kwa nini usivutie huo? Ngoja niongee kitu kidogo. Okay, sasa somo langu. Lakini of course najua Bwana anataka tuseme hichi kitu, ndio maana inabidi nikiseme.
Amen.
Ukisoma kwenye maandiko, Sauli, mfalme Sauli, sawa, alikengeuka.
Ndiyo.
Roho mchafu akawa anamsumbua. Ikabidi atafute kijana ambaye atapiga kinubi kumfukuza yule pepo.
Mm-hmm.
Okay.
Yes, akipiga kile kinubi, ule wimbo vizuri, ile roho mchafu kama vile inamhepa Sauli au inamtoka au inamwachia, inaacha kumtesa.
Mwachia.
Kwa hiyo ina maana kuna wimbo unaweza kufukuza mapepo na kuna wimbo unaweza kufanyaje?
Okay. Ukale.
Ukayavuta, ukaambia njoo, kuja karibu, fanya makao hapa. Kama ambavyo kuna wimbo unaweza ukaimba ambao usema nguvu ya Bwana, huwa tunatumia ile neno la nguvu ya Bwana ikashuka, mbingu zikashuka, uwepo kajaa. Vile vile kuna wimbo unaweza ukaimba mapepo akasema tumeshasikia sauti yetu, kimbia pale pale ndio penyewe tumekaribishwa.
Kwenye uwepo wetu.
Malika sakati la bakaraba. Na kuna style pia ya kucheza ambayo itawafanya waje. Ndio ishara mtumishi.
Okay.
Nishakwambia kuhusiana na ishara, tushaongea kidogo hapo. Kuna ishara ukifanya ambazo zinaonekana wewe unawasiliana na Bwana au unawasiliana na yule mwingine. Maziti li barabazita. Kwa hiyo wale ambao wanatusikiliza sio kila nyimbo unasikiliza mtumishi, sio kila nyimbo unaiofa mbele za Bwana.
Yes.
Okay, twende kwenye Rhapsody ya leo. Okay, ile ni by the way. Lakini ni muhimu sana kwa sababu kama unataka kufanya ministration mbele za Bwana, kuhudumu, hauwezi kuhudumu anyhow.
Nimechukua.
Unachukua kile ambacho kipo. Na ndio maana neno la Mungu lazima lijae kwa wingi ndani ya moyo wako, ili yale mashairi yako yaegemee kwenye neno la Mungu, sio kwenye hisia zako, sio kwenye uzoefu wako, kwa sababu experience yako inawezekana isiyo sawa na neno la Mungu.
Mm. Mm. Mm.
Ingawa shetani atanitesa,
Nitajipa
Kwa hiyo unamruhusu akutese, ingawa atanitesa.
japo utajipa moyo.
Mm.
Mtumishi, wewe umeshakombolewa, wewe umeketishwa pamoja na Kristo mkono wa kuume wa Mungu Baba, mbali zaidi ya shetani na mamlaka yake na giza.
Mm.
Anakutesea kutokea wapi?
Yes.
Haya.
Mm.
Ndio maana nasema wanangu wanaangamia kwa nini?
Maarifa.
Maarifa.
Sio wana wa dunia, wanangu wale wameshapotea. Yaani ile andiko lilikuwa ni kwa ajili ya wana wa wafalme, wana wa Mungu. Na ndio maana maandiko yanasema neno la Mungu la Kristo lijae kwa wingi ndani yenu, ili fikra yako na mtazamo wako na hisia zako zisiwe kwenye mtazamo na falsafa ya dunia,
Mm.
Yes.
lakini katika neno la Mungu. Kwa hiyo unachukua scripture, maandiko ndio unayoyaimba, na maandiko ambayo ungesema yanalandana na kweli ya injili ya Kristo.
Mm. Mm.
Kwa sababu kuna maandiko ukichukua ni maandiko, lakini ningesema ni Agano la Kale, yani muktadha, picture, mtazamo ni Agano la Kale, tayari uko ndani yake.
Mm.
Yuko ile andiko sema nitaingia malangoni mwake kwa sifa na shukrani, sio katika nyua zake.
Yeah. Ndiyo.
Ni andiko zuri sana, lakini walikuwa wanafanya hivyo mara ya kwanza katika Agano la Kale. Sasa hivi katika Agano Jipya tupo katika kile kiti cha enzi pamoja na Bwana, tuko pale ndani, tumezaliwa pale, hatuingii na kutoka.
Okay. Mm.
Bwana ndio njia, kweli na uzima, sio? Mtu aendi kwa Baba isipokuwa kwa njia ya Kristo.
Njia yake.
Ukishaingia unatoka wapi tena? Yaani si umeingia kwa Bwana mtumishi, kwani unaokoka kila siku?
Mm. Hapana.
Si unaokoka mara moja? Si maana umezaliwa upya, umeingia ndani ya Kristo, unakaa ndani ya Kristo.
Mm.
Sasa unatokaje tena nje? Ili kila siku ukija kila Jumapili umwambie naingia.
Unaenda wapi?
Mm. Okay.
Ukichukua kwamba nyumba ya Bwana ni of course ni kanisa pale nje, ndio ukawa unaimba hivyo, okay, inaweza kuwa na huu muktadha.
Mm.
Lakini ukichukua kwamba unamsifu Bwana kwa kumpa yeye sifa na unasema naingia tena uweponi mwake, unaishi pale kwenye uwepo wake. Kwa nini unatoka kwenye uwepo kila siku?
Mm.
Kwa nini? Uwepo unatakiwa uwe sehemu ya maisha yako kila siku, ndio unakaa pale.
Mm.
Hatuingi na
Mtu mmoja akahoji kwamba kuna ile mko kanisani au eneo la kutoa huduma, sema sasa tunaushusha uwepo. Sasa mtu akasema ulikuwa wapi?
Ehe.
Exactly, it's like kwa sababu uko pale
Mwanzo wa ibada
Eh.
wote, yani
wote ulikuwa wapi?
Uno.
acha tu mwanzo ibada, kabla hata ibada, ina maana wewe ukitoka kanisani unaona uwepo, sio?
Mhm.
Yaani kama vile una, ndio maana nasema ni mtazamo ambao unabidi ubadilike, kwa sababu ukisoma neno la Mungu linavyoeleza utagundua the way Bwana anavyotutazama na kutuona ni tofauti.
Mm. Mm.
Tuko ndani yake sasa hivi.
Mm.
Biblia inasema yeye ambaye ameunganika na Kristo amefanyika kuwa mwili mmoja na yeye. Sisi ni mfupa wa mfupa wake, nyama ya nyama yake. Unasikia maneno?
Mm.
Sasa utasemaje ninatoka naingia katika uwepo wake? Okay, Rhapsody ya leo. Jumapili tarehe 13, neno linasema vyote viko ndani yako.
Mhm.
Haya, unaona?
Mm.
Mambo hayo.
Ndio maana nasema mambo ya roho ni tofauti. Unaweza kuona connection sasa.
Mm.
Ameshasema vyote viko ndani yako. Andiko la ufunguzi ni waraka wa pili wa Petro sura ya kwanza mstari wa 3.
Mm.
Neno linasema hivi: kwa kuwa uweza wa uungu wake umetukirimia vitu vyote vipasavyo uzima na utauwa, kwa kumjua yeye aliyetuita kwa utukufu wake na wema wake mwenyewe.
Hallelujah.
Mm.
Sikiliza hilo neno.
Mm.
Linasema kwa kuwa uweza wa uungu wake umetukirimia, sio uta.
Kirimia. Mm.
Tukilia sana.
Mm.
Tukifunga siku 40 kavu. Kwa kuwa uweza wa uungu wake umetukirimia vitu vyote vipasavyo uzima na utauwa. Vitu vyote, sio vichache, sio viwili, sio kimoja.
Mm.
Kwa kumjua, maana kupitia maarifa hapo, kwa kumjua yeye aliyetuita kwa utukufu wake na wema wake mwenyewe.
Mm.
Mtoto wa Mungu anaanza kusema hivi, Bwana ni wa ajabu sana. Amina.
Amen.
Amen.
Anasema fikiria juu ya yote ambayo ametufanya na kutupatia katika Kristo Yesu. Mstari wetu wa ufunguzi unasema ametupa kila kitu kinachohusu uzima na utauwa. Hii ina maana kila kitu unachokihitaji ili kuishi kwa ushindi katika mamlaka kamili juu ya hali, katika afya, ustawi na amani, vyote viko ndani yako.
Yes.
Mhm.
Umesikia?
Mm.
Yaani kuna hadhi ambayo tumeletwa, kuna daraja ambayo tumeletwa.
Mm.
Sawa? Kuna aina ya maisha ambayo tumepewa kiasi kwamba kila kitu tunachokihitaji ili kuishi maisha ya ushindi, ili kuwa na mamlaka dhidi ya kila hali, mamlaka kamili, sio ndogo, sio moja, yaani kuweza kudhibiti mambo kwamba wewe ni mtawala,
Mm. Mm.
ili kuwa na afya, ili kuwa na ustawi, ili kuwa na amani, hivyo vitu vyote vimewekwa ndani yako, eh?
Mm. Mm.
Kwa huvitafuti kutoka nje vije ndani.
Mm.
Haulii kwambia Bwana naomba nibariki, nibariki. Tayari kabla hata hujalia, yaani hata hujataka, tayari ameshakuweka. Kwa sababu kama umemwamini Kristo kwa Bwana Mwokozi wa maisha yako, tayari uko hapa.
Mm.
Andiko linasema, mtoto wa Mungu anasema hii inamaanisha kuwa ubora wa maisha yako hauko kwenye pesa ulizonazo, kwa kuwa pesa zote unazotaka kuwa nazo ziko ndani yako.
Yes. Mm-hmm.
Mm.
Ai, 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 ai.
Ni wewe kutamka sasa.
Mm.
Haya maandiko ukisikia unakimbia kwanza pale ndani, unarudi, unasoma tena, unaamka, unapiga tena raundi nyingine, unasema eh?
Mm.
Sasa anasema hivi, ubora wako, sawa?
Eh? Mm.
Hadhi yako, eh?
Mm.
Kwamba wewe bwana mimi ndio, eh? Mimi ndio
Mm.
Mm.
mheshimiwa sana.
Mhm.
Haya, haupo kwenye pesa ulizonazo, kwa sababu pesa zote ambazo unazotaka kuwa nazo ziko ndani yako.
Yes.
Haya.
Mm-hmm.
Yaani huwezi kuruhusu hiyo fedha ikudefine, ikutambulishe ubora wako na ukuu, kwa sababu hiyo sio kila kitu. Yaani hiyo fedha inaonekana hapa ni punje tu au ni doti ukilinganisha zile pesa nyingine zote ambazo ziko ndani.
Yes. Kweli.
Se.
Mtoto wa Mungu anasema hivi, magari yote unayotaka kuendesha, mavazi, nyumba na kila kitu unachokitaka kumiliki na kukifurahia katika maisha haya kimo ndani yako.
Yes.
Se.
Ai, bala rakasika la barabazira. Ndio maana napenda Rhapsody.
Hallelujah.
Ai, yani ikisoma inafanya nirudi kwenye neno la Mungu nisome, nitafakari, niwaze, niseme eh?
Mm.
Haleluya. Kama unataka kuwa na V8, sawa, au IST, ni wewe, kwa sababu viko ndani.
Mm. Mm.
Ni jinsi ya kuitoa.
Tumetoa sasa tunaanza kuiendesha.
Hamna shida.
Haina shida.
Ndo maana tunasoma Rhapsody. Twende. Waefeso 3:20 nasema, basi atukuzwe yeye awezaye kufanya mambo ya ajabu mno kuliko yote tuyaombayo au tuyawazayo, kwa kadiri ya nguvu itendayo kazi ndani yetu.
Mm.
Yes.
Sikiliza ile andiko mtumishi.
Mm.
Sikiliza vizuri kabisa, yani naomba ulisikilize kwa unyenyekevu na imani ndani ya moyo.
Mm.
Inasema basi atukuzwe yeye awezaye kufanya mambo ya ajabu mno kuliko yote tuyaombayo, moja,
Mno.
Mm.
au tuyawazayo, kwa kadiri ya nguvu itendayo kazi ndani yetu.
Ndani yetu.
Kwa hiyo kwanza, Mungu anaweza kufanya zaidi ya fikra yako na mtazamo wako, zaidi ya maombi yako, zaidi ya shauku yako na hamasa, sawa, zaidi ya namna unavyofikiri.
Mm. Mm.
Yaani hiyo ndio andiko linasema, hiyo ni Efeso 3:20.
Mm.
Yaani anaweza kwenda mbali zaidi. Sasa watu wengi hivyo vitu wala wabishi, wanakubali kwamba Mungu anaweza kufanya zaidi na waza kweli, anaweza kufanya zaidi na naomba kweli, wala wabishi.
Mm. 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 Mm.
Of course kuna wengine hawajui, wengine ndio wanasikia, wengine wanakubaliana hivyo.
Mm.
Ila sasa hichi kipengele cha pili ndio wengi wanaona wanajua anaweza kufanya hivyo kwa nguvu yake ambayo anayo kule juu.
Mm. Sababu yeye anaweza kila kitu.
Si umeelewa? Yes. Lakini ile andiko linasema tofauti. Linasema basi atukuzwe yeye aweze kufanya mambo ya ajabu mno kuliko yote tuyaombayo au tuyawazayo, kwa kadiri ya nguvu itendayo kazi ndani yetu.
Na sisi tena.
Mm-hmm.
Kwa hiyo nguvu haiko kwake, iko kwetu. Biblia inasema mtapokea nguvu akisha kwa ajili ya juu yenu nani?
Roho Mtakatifu.
Kwa kama anakaa ndani yako mtumishi, haya, unaweza kutoa ile gari, nyumba, biashara, kazi, ajira, chochote kutoka ndani, kwa sababu kuna nguvu inayofanya kazi ndani.
Mm. Mm.
Kwa wale ambao wanatusikiliza, kuna wakati nimefundisha masomo kidogo kuhusiana na ile nguvu inaitwa dunamis.
Mm.
Ni uwezo, neno la Kigiriki inamaanisha uwezo endelevu, sawa, wa kusababisha mabadiliko au nguvu ya kutenda miujiza. Na huo uwezo ambao ukisoma katika Matendo ya Mitume sura ya 1 mstari wa 8 inasema mtapokea nguvu akisha kwa ajili ya juu yenu Roho Mtakatifu.
Mm.
Aina ya neno nguvu iliyotumika pale kwenye Matendo ya Mitume sura ya 1 mstari wa 8 inaitwa dunamis.
Mm.
Ni dynamic ability to cause changes, yani uwezo endelevu wa kusababisha mabadiliko.
Mm. Endelevu.
Yes. Kwa sio ulimwengu uwezo umesema dumavu au ambao unachoka.
Mm.
Sasa uwezo huu unafanya kazi ndani yako. Kwa kupitia huo Bwana anaweza akafanya mambo makubwa kuliko unayowaza, unayoomba. Swali, unaujua uwezo kwamba unao?
Mm.
Kama hujui huwezi kufurahia.
Mm. Mm.
So usipokuwa mtu yule wa kuingia na kutoka kila siku, naingia nyumbani mwako na kutoka, hauwezi ukaujua.
Sasa imagine wewe mwenyewe una mawazo ya kuingia na kutoka kila siku kwenye uwepo wa Bwana. Huu uwezo utaujuaje?
Aise.
Aya.
Unasubiri Jumapili uingie nyumbani bwana, ukitoka
Uingie ndio uje uchukue uwezo. Maana
Siku za kazi unatoka.
umetoka.
kwa hiyo siku za kazi lazima uumie sana sasa hivi. Mtoto wa Mungu anasema basi mtoto wa Mungu anasema Biblia inasema katika Mhubiri sura 3 mstari wa 11.
Mm.
Sawa? Mhubiri 3:11. Kila kitu amekifanya kizuri kwa wakati wake. Huyo ni Mungu, sawa?
Mm.
Amefanya kila kitu kizuri kwa wakati wake, tena ameiweka hiyo milele ndani ya mioyo yao. Msikilize hili neno.
Yes.
Mm.
Ameweka hiyo milele ndani ya mioyo yao.
Ndani ya
Mtoto wa Mungu anasema, ukisoma mstari huu katika toleo la New International Version NIV, inasema pia ameweka umilele ndani ya moyo wa mwanadamu.
milele.
Hii ni Mhubiri 3:11. Yaani
Mm.
mtoto wa Mungu anasema hivi, ikiwa milele iko moyoni mwako, basi kila kitu unachokihitaji kiko moyoni mwako, kikisubiri kuachiliwa kupitia imani na matendo yako.
Yes.
Mm.
Ubora wa maisha yako uko moyoni mwako.
Yes.
Ili neno umilele, yaani ukitaka kufanya tafsiri yake Kiingereza inasema ni eternal, eternity.
Mm.
Yaani ni zaidi ya infinity. Wale ambao wanasoma hesabu wanajua. Yaani hivi, nikupe picha. Tafsiri nyingine inasema Mungu ameweka ulimwengu ndani ya moyo wako. Hiyo ndio maana mojawapo ya neno milele lilotumika hapa. Ulimwengu. Yaani hivi, yote yale ambayo unatamani kuwa katika maisha.
Mm.
Sawa? To the best of your ability, yani katika ubora wa uwezo wako.
Mm.
Yote ameweka ndani ya moyo. Ndio maana lile andiko tulilosoma huku juu limesema fedha, mali, chochote ambacho mchungaji alitafsiri viko ndani ya moyo wako. Kwa sababu ndio umilele. Yaani unataka kwenda wapi kwenye maisha? Unataka kufikia nini? Unataka kuwa nani? Unataka kutimiza nini? Vyote viko ndani ya moyo. Moyo, sizungumzi moyo wa binadamu unaodunda bam bam bam, roho yako. Sasa kama utakuwa au utakuwa ni wewe, sio Mungu. Sababu ameshaweka. Unajua mara nyingi tuna cast the blame, yani tunamlaumu Mungu au tunalaumu watu wengine, hatuchukui ungesema ile responsibility, ule uwajibikaji sisi.
Mm.
Kwa hiyo ni rahisi kusema siko hivi kwa sababu baba yangu amepeleka shule, kwa sababu ya serikali ilifanya vile vile, kwa sababu ya mume alifanya hivi hivi au mke. Yani ni rahisi kumwambia mwingine, lakini hatuchukui umiliki wa ile changamoto tulionayo na nini cha kufanya. Sasa andiko linasema Bwana amefanya kila kitu kizuri kwa wakati wake, na ameweka umilele ndani ya moyo wa mwanadamu. Na ndio maana mtoto wa Mungu amesema ubora wa maisha yako uko moyoni mwako. Haupo kwenye serikali, haupo kwenye mtaa, haupo kwa mume au mke, haupo kwenye biashara unayofanya au kazi au ajira au jina la familia.
Yes.
Sikiliza hivi. Hapo hapo wakati unatafakari hilo andiko, mtoto wa Mungu anasema hivi, hii inatusaidia kuelewa maneno ya Bwana na mwalimu katika Luka 6:45. Alisema hivi, mtu mwema katika hazina njema ya moyo wake hutoa yaliyo mema, na mtu mwovu katika hazina mbovu ya moyo wake hutoa yaliyo maovu. Kwa kuwa mtu kinywa chake hunena yale ya ujazao moyo wake.
Yes.
Mm.
Kwa hiyo kama utaona mema katika maisha yatatoka ndani ya moyo. Kama utaona uovu utatoka ndani ya moyo. Alafu kinywa chako kitanena yaliyojaza moyo wako.
Okay.
Kwa hiyo ina maana ule umilele unawasilishwa nje kupitia maneno yako.
Mm.
Yes.
Unauliza swali kwamba
Mm.
Yes.
hii nguvu inafanya kazi, inafanyaje kazi? Ndio hii.
Mm.
Kwa sababu Bwana amesema mtu mwema katika hazina njema ya moyo wake hutoa yaliyo mema. Kutoka katika hazina ya moyo, sio hazina ya fedha.
Mm.
Kwa hiyo mtu mwema katika hazina njema ya moyo wake anaweza akatoa zile fedha anazotaka. Kweli si kweli?
Kweli.
Ndio maana andiko linasema mtu mwema katika hazina njema ya moyo.
Yes.
Mm.
Kwa hiyo moyo wako kama una hazina njema, basi fedha yako itatoka kwenda kuhubiri injili, itafanya mambo mema, itabariki watu, itasaidia wagonjwa, itafanya vitu moja mbili tatu, sababu ni njema. Ikiwa ni mbovu, itafanya yale ambayo ni maovu.
Yeah.
Yes, itaua watu, itafanya vitu vingine vingi tu, itaharibu maisha ya watoto ya watu, yani itafanya uovu. Kwa sababu chanzo ni moyo wako. Mtoto wa Mungu anasema hivi, anatuonyesha wapi, yani maandiko tuliosoma, anatuonyesha wapi ambapo mambo mazuri na mabaya yanapotoka, yanatoka moyoni mwa mwanadamu, moyoni mwako.
Mm.
Pia anatuonyesha jinsi yanavyotoka ni kupitia maneno yako.
Mm.
Kwa hiyo chanzo cha hayo mema au mabaya ni moyo, na namna ya kuyasafirisha kule nje ni maneno yako. Mtoto Mungu anasema Mungu katika Kristo Yesu ameweka kila kitu unachokihitaji ndani yako.
Mm.
Hallelujah.
Okay.
Wewe ni kama mbegu iliyo na kila kitu kinachohitajika ili kuwa tunda au shamba au msitu.
Mm-hmm.
Naomba nirudie kwa taratibu kabisa. Mungu katika Kristo Yesu ameweka kila kitu unachokihitaji ndani yako. Wewe ni kama mbegu iliyo na kila kitu kinachohitajika ili kuwa tunda, ili kuwa shamba na ili kuwa msitu.
Mm.
Lakini ni lazima ukue katika maarifa ya neno la Mungu na kuzungumza ipasavyo. Hey. Mbegu, mtumishi, ni ahadi ya mti, ni ahadi ya tunda, ni ahadi ya msitu, lakini ikibakia kuwa mbegu, ile ahadi haiwezi kutokea.
Mm.
Eh?
Kabisa.
Kwa hiyo wewe na mimi kama ambavyo mtumishi amesema hapa, si ni mbegu mtumishi. Tunaweza tukawa shamba, tunaweza tukawa msitu. Je, tutakubali kupandwa?
Mm.
Mm.
Unahitaji kwenda utakubali kudhihirisha ule ubora na utukufu wa Kristo ulioko ndani? Ai, mtoto wa Mungu anasema lazima ukue katika maarifa. Bila maarifa huwezi jua hata ulichonacho mtumishi.
Yes.
Mm.
Na kama hujui huwezi kuwasilisha.
Kabisa.
Ndio yale mambo utasema ingawa shetani atanitesa. Umeelewa? Unaona utateswa kweli kwa sababu hauna maarifa. Ai, masoko toloko soba.
Mm.
Mtoto wa Mungu anasema kusoma Wakorintho wa kwanza sura ya 2 mstari wa 13 inasema nayo tuyanena, utaona kuna mambo ambayo tumekirimiwa bure tunayazungumza katika hekima ambayo si ya dunia hii. Mtoto wa Mungu anasema hivi, hivyo ndivyo unavyoamsha au unavyochochea au unavyowezesha kile alichokiweka Mungu ndani ya roho yako. Ai, mazaka pala bada bolo bozira.
Hallelujah.
Kwa hiyo una wajibu wa kukiamsha na kukichochea, Na kufanya kitokee katika ulimwengu wako. Aya, kama hujafanya sala, naomba tuende kwenye maandiko ya watumishi.
Amen.
Maandiko ya ziada, twende Matendo, Mathayo sura ya 12 mstari wa 35. Mathayo sura ya 12 mstari wa 35. Haleluya. Hii ndio lile somo ambalo linahitaji kama masaa mawili hivi.
Aisee, kwa kweli.
Yani
Yaani,
najua kuna watu wanakuwa na maswali hapa kama, kwa mtumishi, mbona hao umenisema? Yaani ina maana mimi hali nilionayo ni mimi nimejitakia, eh?
tungekuwa na simu hapa leo, ingekuwa ni hatari kwa kweli.
Mathayo 12 mstari wa 35 anasema hivi. Mathayo sura ya 12 mstari wa 35 anasema mtu mwema katika akiba njema hutoa mema, na mtu mbaya katika akiba mbaya hutoa mabaya. Kwa hiyo iko wazi.
Mm.
Katika akiba yako njema unatoa mema, katika akiba mbaya unatoa mabaya. Haya, twende kwenye andiko lingine la pili ambayo tulisoma ni kama andiko letu la ufunguzi, waraka wa pili wa Petro sura ya kwanza mstari wa 3 ambayo inasema kwa kuwa uweza wake wa uungu umetukirimia vitu vyote vipasavyo uzima na utauwa, kwa kumjua yeye aliyetuita kwa utukufu wake na wema wake mwenyewe.
Yes.
Kwa hiyo kila kitu unachokihitaji kwa ajili ya maisha, hapa neno uzima lina tafsiri ya maisha na utaua.
Mm.
Unajua kuna mtu anasema huwezi kuwa na fedha bila kuwa unakona kona. Unaelewa hilo? Yaani huwezi kuwa na mtu ambaye sio mtu wa haki ili uwe nazo.
Mm.
Sababu ukiwa na mtu mwenyoka hivi kama rula, hauwe na hela.
Mm. Mm.
Au huyu na mafanikio. Kuna watu wanaongea hivi duniani. Lakini ukisoma maandiko mtumishi inasema kila kitu unachokihitaji kwa ajili ya uzima na utaua.
Ya wapo.
Utaua ni ile hali ya usafi wa moyo, usafi wa tabia, wa mwenendo.
Mm.
Tafsiri nyingine inasema godly.
Mm-hmm.
Yaani kuwa na uchaji wa Mungu.
Mm.
Unaweza kuwa na vitu vyote na bado na uchaji wa Mungu. Balaraka sikalaba. Andiko la mwisho ni Wakorintho wa kwanza sura ya pili. Twende hapo, Wakorintho wa kwanza sura ya pili mstari wa 12 na 13. Neno moja zito sana. Inasema hivi: lakini sisi hatukuipokea roho ya dunia, bali roho atokaye kwa Mungu, makusudi tupate kuyajua tuliokirimiwa na Mungu.
Yes.
Sikiliza hapo.
Mm.
Kuna roho ya dunia na kuna roho ya Mungu.
Mm.
Mm.
Maandiko yanasema lakini sisi hatukupokea roho ya dunia, bali roho atokaye kwa Mungu. Makusudi au madhumuni ya kupokea roho atokaye kwa Mungu, tupate kuyajua tuliokirimiwa na Mungu. Unajua ambao umekirimiwa na Mungu?
Tafsiri ya Kiingereza nyingine hapa inasema tuliokirimiwa bure, tuliopewa, kwa sababu kukirimiwa ni kupewa bila wewe kupambana, yani ni free.
Mm.
Yeah.
Malara kosokuruba. Kwa hiyo lazima ujue kwanza umekirimiwa nini.
Mm.
Mstari wa 13 anasema nayo twayanena hayo ambayo tumekirimiwa bure, si kwa maneno yanayofundishwa kwa hekima ya kibinadamu.
Mm.
Adam.
Masipa la kariba ya bali yanayofundishwa na Roho, tukiyafasiri mambo ya rohoni kwa mambo ya rohoni.
Yes.
Mtu sasa anasema umesema hiyo kansa na iamuru ife. Hivi unaelewa hata unaongea nini?
Unaijua kansa wewe?
Unajua kansa wewe?
Mhm.
Ishafika stage ya mwisho.
Prakose pradikalika. Na ndio maana anasema, sikiliza, neno linasema hivi: lakini sisi hatukupokea roho ya dunia, bali roho atokaye kwa Mungu, makusudi tupate kuyajua yaliyo tuliokirimiwa na Mungu, tuliokirimiwa bure.
Hallelujah. Yes. Mm-hmm.
Tukishayajua, mstari wa 15 anasema nayo twayanena, twayazungumza, twayatamka
Mm.
si kwa maneno yaliyofundishwa kwa hekima ya kibinadamu. No. Duniani huku wanakwambia kuona ndio kuamini. Sio kweli. Kuona sio kuamini.
Mm.
Imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo.
Mm.
Mimi sihitaji imani kukuona wewe hapa na kuona uso kwa uso.
Mm.
Kwa hatuwezi kusikiliza kile ambacho dunia inasema. Ndio maana nasema haya mambo ambayo tumekirimiwa bure, moja wapo ni uzima wa milele, ni afya ya kiungu. Sawa?
Mm.
Tunayanena si kwa maneno ambayo yanafundishwa kwa hekima ya binadamu, bali yanayofundishwa kwa hekima, yanayofundishwa na Roho wa Mungu, tukiyafasiri mambo ya rohoni kwa maneno ya rohoni. Kwa hiyo mambo ya rohoni yanafasiriwa kwa maneno ya rohoni, mtumishi. Hayafasiriwi kwa huku nje.
Mm.
Ai, la briga ba la baraka sika ba ba ba. Yule ambaye anatusikiza asubuhi ya leo, hebu fanya sala hii pamoja na mimi. Sema, mpendwa Baba, asante kwa ufunuo wa neno lako.
Mpendwa Baba, asante kwa ufunuo wa neno lako.
Ninatambua kwamba kila kitu ninachokihitaji kwa ajili ya maisha na utauwa tayari kiko ndani yangu.
Ninatambua kwamba kila kitu ninachokihitaji kwa ajili ya maisha na utauwa tayari kiko ndani yangu.
Kwa hiyo ninatenda kazi kutoka katika nafasi hii ya juu ya maarifa na nguvu, ninapoelekeza njia yangu katika mafanikio, ushindi na afya ya kimungu, nikidhihirisha haki yako, ubora wako na utukufu wako katika yote ninayoyafanya, katika jina la Yesu.
Kwa hiyo ninatenda kazi kutoka katika nafasi hii ya juu ya maarifa na nguvu, ninapoelekeza njia yangu katika mafanikio, ushindi na afya ya kimungu, nikidhihirisha haki yako, ubora wako na utukufu wako katika yote ninayoyafanya, katika jina la Yesu.
Amina.
Amen.
Ai, malarakasika bala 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 bala.
Hallelujah. Yes.
Woo! Kwa hiyo vyote viko ndani yako.
Viko ndani yangu. Yes.
Mm.
Ai. Yaani natamani yule mtu ambaye anatusikiliza asubuhi ya leo, hebu tafakari hili jambo baada ya hichi kipindi, eh?
Yeah.
Kama wewe una simu janja, wasiliana nasi katika zile namba ambazo unazitaja hapa sasa hivi. Tukutumie nakala ya hichi kitabu. Sawa? Usome tena hii leo Jumapili yako, uwaze kwamba kwa kumbe ile biashara ninayotaka iko ndani yangu.
Mhm.
Ile duka ninalotaka liko ndani yangu.
Yes.
Ile amani na furaha ninayotaka iko ndani yangu. Ule uponyaji.
Uponyaji, yeah.
Ai, masipodobolo basikili balaba.
Mm. Na hapo kwenye uponyaji hapo
Mm-hmm,
Yes.
kuna shida sana.
mm-hmm, mm-hmm.
Kuna watu ambao wanafikiri kwamba ugonjwa walionao ni Mungu amempa ili amnyenyekeze.
Mm.
Ai, usiwaze hivyo mtumishi.
Kuna mtumishi mmoja alikuwa anaita watu waombee, yeye akiwa na imani kubwa, yaani yeye unavyomuona tunaona kabisa yani huu ugonjwa leo umeisha, lakini anaowaita wao ambao ndo wana hayo magonjwa, yaani ni kama wanamwambia hivi, unaelewa unachokifanya?
Sawa. Ndio. Ndio. Sawa. Ndio.
Yaani unaona kabisa imani yao iko chini, ni kama hawaamini kwamba kuna kitu kinaweza kikatokea.
Chini.
Sasa hapo ndo kuna shida kwa kweli.
Na ndio maana unabidi ulisikie neno la Mungu kama hivi ili lichochee imani, kwa sababu imani huja kwa kusikia.
Mm. Mm.
Yes.
Unaelewa? Kuna watu ambao wanakuja na changamoto ya kiafya, hataki kusikia neno, yaani anakuambia tu niwekee mkono mimi nipone, au niombee, nifanye maombi, niombee maombi, afanye maombi mazito kabisa.
Mm. Mm. Mm.
Mtumishi, hamna maombi mazito.
Huu ugonjwa wa familia.
Umeshasema ni ugonjwa wa familia, umeshaukubali na wewe ni sehemu ya familia, kwani
Umeshaukubali.
Mhm.
uondoke?
Ah, la, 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 la.
Mhm.
Ndio maana unahitaji maarifa ya neno la Mungu. Mfano ile andiko ambalo tumelisoma hapa ambalo ndio la msingi, linasema huu uzima na utaua Tumekirimiwa kupitia maarifa ya kumjua yeye aliyetuita katika wema wake na upendo wake.
Yes.
Kwa kama humjui, huu uzima huwezi kufurahia. Kama humfahamu, huwezi kutembea katika utaua huo. Ndo nasema ndio msingi wa hilo andiko.
Mm.
Haleluya. Basi asubuhi ya leo naomba nikupe nafasi wewe ambaye hujampokea Yesu Kristo kwa Bwana Mwokozi wa maisha yako, tunapoenda kuhitimisha. Sema sala hii pamoja na mimi. Amini katika moyo wako na kiri kwa kinywa chako. Sema, ee Bwana Mungu, ninaamini kwa moyo wangu wote katika Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai.
Ee Bwana Mungu, ninaamini kwa moyo wangu wote katika Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai.
Ninaamini kuwa alikufa kwa ajili yangu na kwamba Mungu alimfufua kutoka katika wafu.
Ninaamini kuwa alikufa kwa ajili yangu na kwamba Mungu alimfufua kutoka katika wafu.
Ninaamini kuwa yu hai leo hii.
Ninaamini kuwa yu hai leo hii.
Ninakiri kwa kinywa changu kwamba Yesu Kristo ni Bwana wa maisha yangu kuanzia leo.
Ninakiri kwa kinywa changu kwamba Yesu Kristo ni Bwana wa maisha yangu kuanzia leo.
Kupitia yeye na katika jina lake nina uzima wa milele.
Kupitia yeye na katika jina lake nina uzima wa milele.
Nimezaliwa upya.
Nimezaliwa upya.
Asante Bwana kwa kuiokoa nafsi yangu.
Asante Bwana kwa kuiokoa nafsi yangu.
Sasa mimi ni mwana wa Mungu.
Sasa mimi ni mwana wa Mungu.
Oh, haleluya.
Hallelujah.
Na maombi haya ni mahususi kwa ajili yako Baba, katika jina la Yesu Kristo tunasema asante kwa wale wote ambao asubuhi ya leo wamemkiri Yesu kwa vinywa vyao, wakiamini kwa mioyo yao kwamba ni Bwana na Mwokozi wa maisha yao.
Yes. Yes. Shida.
Wamelindwa na kuhifadhiwa dhidi ya zile hila za yule mwovu.
Kiribusata.
Katika jina la Yesu Kristo wanatembea kwenye nuru, kwenye ushindi, kwenye ubora, na yule adui hana madai yoyote dhidi ya maisha yao.
Yes.
Utukufu na ubora vinadhihirika kwenye kila nyanja ya maisha yao.
Yes.
Na asante Bwana kwa kila aliyetusikiliza asubuhi ya leo.
Kuribara.
Utukufu wa neno lako, maarifa ya neno lako yamezidishwa sana ndani yao.
Lipos. Hallelujah. Hallelujah.
Wanatembea katika kweli hii, katika nuru hii, na ishara, miujiza na maajabu vinadhihirika katika ulimwengu wao kama matokeo ya kutembea katika kweli ya neno lako.
Hallelujah. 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 Shira baba baba yande ribusata.
Na wabariki kwa jina lako Bwana, na wabariki kwa Roho wako, katika jina la Yesu, amina.
Amen.
Oh, haleluya. Mungu akubariki sana kwa kusikiliza asubuhi ya leo. Unaweza kutuma sadaka yako asubuhi ya leo kupitia lipa namba ifuatayo 550 16 5653, 50 16 5653. Okay, lipa namba hiyo, au kuwasiliana nasi katika namba zifuatazo 0736 000 999. Tutapenda kusikia kutoka kwako, na ningetaka mtumishi aongee sekunde 5 kabla ya kumkaribisha. Haleluya.
Sawa.
Ndio. Kuna baraka yoyote kwa mtumishi?
Amen. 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 Cha msingi ni kutambua kwamba kila kitu kiko ndani yako.
Amen.
Wewe unahitaji uponyaji, hauko hospitali. Uponyaji unaanzia ndani yako. Ni wewe kusema sasa ni muda wa uponyaji wangu, uko ndani yako. Amen.
Amen.
Mm.
Ya, usitegemee sijui kwa nani, hakuna uponyaji wako kule, uponyaji wako uko ndani yako.
Amen.
Mm.
Amen. Kila kitu unachokitaka kiko ndani yako.
Amen.
Mm.
Hallelujah.
Amen.